What up wadau, inakuwaje? Kwa mara nyingine tena ni Uswazi Takeaway Podcast. Ni mimi Athman Risasi, ukipenda niite Risasi One, kama kawaida, kama dawa, na mwanangu ambavuni kabisa pale mwite Milas Diaz. Tuko ndani ya nyumba na leo tuna heka heka nyingi sana za mjini Milas. Tuna mgeni mashuhuri wanafahamika kama Habibi. Welcome to Mombasa.
Welcome to Mombasa.
Ndani ya nyumba kwa mara ya kwanza.
طيب طيب.
So karibu bana, au sio?
Shukran sana.
Sasa ni sisi tumkaribishe ama ni yeye atukaribishe?
Alhamdulillah.
Wacha yeye atukaribishe yeye leo.
Hebu tukaribishe rasmi.
Habibi, welcome to Mombasa. Na ukifika Mombasa, Habibi, welcome to the podcast.
Ah, basi ushasema.
Ah, basi.
Ndio hivyo jamani, au namna gani?
Ndio hivyo kabisa, umepatia kabisa.
Mashaallah, tabarakallah. Hivi jamaa mpo salama?
Alhamdulillah, sisi tuko safi kabisa, tunashukuru.
Mashaallah, tabarakallah. Naam.
Pia tumefurahi uwepo wako hapa leo bana.
Na mimi pia nimefurahi sana kujumuika na nyinyi. Mashaallah, tabarakallah.
Mara nyingi tunaonana onana kule mitandaoni tu, wazee wa kuruka mikila, wazee wa kuruka makachu, hatari
Eh. Hatari, iga ufe inaitwa.
Machomo.
tupu.
Iga ufe inaitwa.
Noma bana. Sasa tumefurahi yenye mko hapa leo bana.
Mashaallah, tabarakallah.
Tunataka mtupe mbili mbili tatu tuwajue zaidi ya tunavyowaona.
Mtukaribishe rasmi. Wajua kwa tunaanza afu nasema kuna watu hawajatukaribisha rasmi na hawajakaribisha Uswazi Gang vizuri.
Bana. Yaani show ilikuwa haijaanza sasa, kipindi ndo kinaanza sasa
Yaani kama haijaanza yani. Sasa ndio mkaribishe pia Uswazi Gang vizuri.
vizuri.
Sasa jambo la mtazamaji pale kuweza kujua, hapa tupo Mombasa.
Muwakaribishe.
Na Mombasa ni jiji la nini? La Uswazi.
La Uswazi.
Hasa kwa hiyo Uswazi umekuja ndani ya Uswazi.
Basi.
Unafahamu? Ni chumvi ndani ya masala. Unazidisha uchache. Unaona kama? Au namna gani jamani?
Unaongeza utamu.
Kabisa kabisa.
Naongeza utamu, naongeza ladha. Kwa hiyo ni Uswazi Podcast hapa. Na sisi tumekuja, sisi ni wazee wa kuwakaribisha.
Au sio?
Na sasa hapa wao wamenikaribisha, lakini mimi nawakaribisha.
Basi.
Wao ni wenyeji, lakini mimi ndo mwenyeji.
Wewe ndo mwenyeji wenyewe.
Wewe ndo mwenyeji zaidi. Tulikosea, tulikuwa tuanze na hawa jamaa, maana
Bana, hao ndo walikuwa ni tuanze ndo wakaribishe. Habibi, welcome to Uswazi Takeaway.
hatujachelewa lakini. Sasa sisi tunaona pale mtandaoni Habibi welcome to Mombasa imeanza anzaje?
Naam. Naam.
Maana kuna controversies tunazijua.
Unajua kuna jambo moja nataka natuelewa. Nasema siku zote unapoona jambo zuri liige, jambo baya achana nalo.
Achana nalo.
Ondoka na yale mazuri. Bila kuwa mnafiki, bila kuwa mwongo. Tuliona vijana kutoka Zanzibar. Na kipindi hicho mimi binafsi nilikuwa sipo. Kwa nipo maeneo ya Tanzania. Kawa vijana wameanzisha hichi chama chao. So nikawa nawafuatilia kwa karibu sana. Ikaenda ikaenda ikasibu kile kikundi kikafa. So mimi nikaja na aim. Siku zote naamini kwa umoja. Umoja ni nguvu siku zote, na utengamano ni udhaifu.
Ni udhaifu.
Dhaifu.
Mimi nika nguvu, yani nguzo yetu ni umoja. Na unapokuwa na umoja, shehe wangu, hamna jambo linakushinda.
Kweli, kweli kabisa.
So nikaja hapa mjini, kaungana na vijana, group yao ikawa imeisha, tuka open another account. Tukafungua account nyingine. Ndio hapo sasa tukaingia rasmi katika shughuli. Nikamwambia jamani, sisi tunaingia, tupo katika mapambano. Haya ni mapambano. Sisi tunataka tuonyeshe watu. Unajua Mombasa ni jiji la kihistoria, shekha.
Sana tu, sana.
Unapoitaja Mombasa, shehe, umetaja mji mkubwa hatari, yani uheshimu Mombasa.
Sana kabisa.
Awadanganya, Mombasa ni mji wa kuheshimika huu, mji ambao umepita wazee, mji ambao uko na historia kede kede yani.
Sana.
Kwa hiyo sisi tukaona ni muda sahihi wa Mombasa kurudi katika ubora wake. Na Mombasa kurudi katika ubora wake, wanasema unapokuwa uwanjani, beki awe mzuri, midfield awe mzuri, striker awe mzuri, na inaunga timu.
Timu inakamilika.
Lakini unapokuwa na striker mzuri, beki mbovu, unakuwa unafunga. Kwa hiyo lazima tujikamilishe kila sekta.
Mnaharibu tu pale bana.
Unapoangalia sekta za mbalimbali, sekta za utalii, sekta za nini, unaona zingine zipo vizuri, lakini tukaona kama hapa panayumba.
Ziko vizuri.
Kwa hiyo tukaingia na full force na vijana wenyewe kwa kujitolea. Kwa hiyo pale ni mambo ni mawili. Pale ni ajira kwa vijana, kitu cha kwanza, na kitu cha pili ambacho ndio muhimu na ndio wanasema ile ndio dhamira yetu.
Ngome.
Dhamira yetu kama sisi ni kuhakikisha Mombasa inarudi katika heshima yake. Mombasa inaleta heshima yake. Leo sasa hivi unapokwenda sehemu za Arabuni, unapotaja Mombasa, wanapajua vizuri sana.
Waomani nasikia kuna sehemu za Omani watu wanazungumza Kiswahili.
Watu wa Zanzibar wanafungamana na Omani sana. Lakini sasa sisi tunataka tutengeneze Tutengeneze ngome yetu nyingine ambayo ni Saudia. Pale ndo tume aim kabisa, tunalenga kabisa pale Saudia.
Juzi nilimuona yule bwana mmoja wa Saudi yule. Yule bwana nani yule? Kama anamiliki mafuta, visima vya mafuta mahali bana.
Hatari she.
Nilimuona nikasema da.
Hatari. Hatari.
Nasema vijana tutawakuta tena hapa kama huyu amewatembelea huyu.
Vijana mtatukuta. Sisi wa nyumbani bana.
Aha.
Sisi wa nyumbani afa tunaga dharau juu. Unapomdharau mwenzako na wewe utadharauliwa she.
Kweli kweli.
Kwa hiyo sisi watu wa nyumbani hapa hapa Mombasa yetu sote, wewe Mombasani, mimi wa Mombasani. Haijalishi kabila lako kabila gani, huyu nani huyu nani, lakini sote wamoja.
Waswazi.
Sisi tunaitwa Waarabu wanasema ahlu sahil, watu wa ufuo. Kwa sote wamoja.
Kabisa.
Na yoyote anayekuwa katika ufuo ni ndugu zetu. Kwa hiyo mgeni amekaribishwa. Tulikuwa na mgeni. Mgeni njoo mwenyeji hapo.
Apone.
Alhamdulillah, naona heshima pia, mgeni amekuja ametuletea heshima, kwa sababu sasa hivi pia unapotaja Welcome to Mombasa sasa hivi unaongelea kampuni kubwa, unasema kampuni sasa hivi hii ni kitu ambacho inshallah kama kwa muda wa miezi 6 atakayokuja inshallah tutakuwa tunaongea story nyingine.
Mashaallah. Inshallah.
Mambo mengi tunapanga inshallah taala, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Na yote tisa, la muhimu zaidi na zaidi ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anayetoa.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu anayetoa. Hata ukamfungia kijana vipi, ukamfanyia figisu za aina gani, lakini mwisho wa siku Allah Azza wa Jalla ndo mtoaji wa riziki. Wewe ni nani utakayemfungia kijana?
Hauwezi, una nguvu hizo.
Huwezi. Kijana ametoka kwake, kwao nyumbani, mamake kamwombea, babake kamwombea. Wewe nani wewe hata ukamuongelea vibaya kwamba itamshika?
Hazifiki mahali, dua za kuku hizo.
Hazimpati kabisa.
Mwewe Naulizaje, kati ya majina yote makubwa ambayo yamewahi kuwatembelea mmejihusisha nayo, nani ambaye mumsahau?
Naam. She, katika historia ya Mombasa hakujawahi kuwa na influencer yoyote aliyomleta mtu kama Khalid Aloliani.
Bas.
Hakujawahi. Kwa hiyo Khalid Aloliani, komboa ufe.
Iga ufe.
Iga ufe she.
Komboa tukuone.
She, yule Saudia watu wanataka kumuona. Saudia huko kwa matajiri. Tumemleta hadi Mombasa hapa tukawa naye tukaenjoy. Na wenyewe wanajua hilo.
Sasa yeye alikuwa amekuja kibiashara ama alikuja?
Ama ninyi mlimleta?
She, amekuja kwa sababu ya nembo kubwa, Welcome to Mombasa. Mombasa jiji kubwa ili she. Wewe unalichukuliaje Mombasa she? Kama unafahamu Kiarabu ana video pale kabisa. Mimi naendea vijana.
Hatari, hiyo ni hatari tupu sasa hiyo.
Hatari na nusu, so tupu tu, hatari na nusu she.
Bado kidogo tuanze kumiliki.
Kwa hiyo ni jina lishajengwa limejengeka.
Bado.
Bado.
Lakini wanasema man la yashkuru qalilan la yashkuru kathiran, ambaye hashukuru kwa kidogo, hata kipewa kingi ashukuru.
Kabisa. Kwa kidogo,
Sasa anasema alhamdulillah rabbil alamin.
Kweli kweli.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na wageni zaidi watakuja.
Watakuja.
Kwa sababu tuna contact na Waarabu wengi sana wanaona watakuja. Kuna wengine wanajua wako na shughuli mbalimbali, lakini nia zao ni kuja kupatembelea Mombasa. Watakuja kuzuru Mombasa na Mombasa inshallah itarudi katika ubora wake.
Sasa kando na sisi tunaona pale mkiruka makachu yale, si ndio?
Naam.
Kando na kuruka machomo, mnafanya kitu gani chengine?
Naam. Wallahi sisi kwa sasa hivi kuna kazi za kibinafsi.
Naam.
Kuna watu wana kazi za kibinafsi, anafanya kazi katika taasisi ile, anafanya kazi katika idara ile, anafanya katika, lakini la muhimu zaidi na ile liweka wazi, ambao siku zote usipokithamini chako na cha mtu huwezi kuithamini.
Aha.
Mimi na vijana wangu kwa ujumla tunathamini Welcome to Mombasa zaidi ya kitu chochote, kwa sababu ndio lengo letu. Kwa hiyo lile kwetu ndio jambo la muhimu zaidi. Kwa unakuta kijana hata kama ana shughuli yake, ana safari yake, anavunja safari kama kuna video, anakuja kuruka.
Aje
Kwa hiyo ni kila kitu ni ile kujitoa na kujituma. Na unapokuwa ni mtu wa kujitoa, mtu wa kujituma, Mwenyezi Mungu anakuona shehe wangu.
Kweli kweli kweli.
Hawezi kukuacha patupu. Unatoka nyumbani unakwenda kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu anakuona. Utapiga ya kwanza itakataa, utapiga ya pili itakataa, ya tatu inakubali.
Itakubali, itatiki.
Inajipa.
We jaribu tu, jaribu tu, jaribu tu.
Kwa sababu mimi nafikiria nyinyi kwenye ile group yenu wengi wenu ni kama, yani nyinyi ni wazawa wa hapa hapa Old Town wengi, sio?
Naam, naam. Wengi sote sote sote.
Ama nyote tu. Sasa nyinyi mna mambo mengi ambayo mnayajua pale Old Town, kwa sababu Old Town ni mji ambao ni wa kihistoria. Sasa kando na
Kubwa sana.
Ndio maana unaitwa mji wa kale.
nyinyi mji wa kale.
Kubwa sana. Kubwa sana.
Sasa kando na nyinyi kuruka yale machomo, labda mwafanya tour ama mna program kama hizo, labda wageni wakija Labda package fulani kando na ile labda kuwafanyia pale, kuna vitu vingine mnawafanyia ama mnapania kufanya?
Kusema kweli, penye nia
Pana njia.
Pana njia.
Na katika vijana pa ambao tunafanya ile ambao sasa hivi ni soon tutakuwa ni kikundi kinachotambulika kiserikali, community based organization. Soon inshallah taala, tuombe Mwenyezi Mungu uhai na uzima.
Okay. Amin, amin.
Pale kila mtu ako na ya wanasema ako na taaluma yake. Kuna mmoja unamkuta ni tour guide, kuna mmoja unamkuta ni msanii, kuna mmoja unamkuta ni mwalimu
Si bosi wangu huyu, tour guide huyu.
Tour guide mkubwa sana hatari, alafu ni mzaliwa kubwa sana tour guide, alafu ni mzaliwa, anapajua nyumba zote
Nje ndani.
Yaielewa vizuri.
nje ndani. Kwa hiyo pale kuna wengine ni wapiga picha. Mimi niko na mpiga picha mmoja hatari sana shehe, niko na mpiga picha mmoja hatari. Wewe kaangalie video zetu tu, editor mmoja hatari sana, vipaji kimoja Sheikh, Sheikh, Sheikh,
Huwa naziona wanapiga mpaka maslow moja jamaa mfika katikati ya hiyo alafu
Wamsimamisha.
Sheikh, Sheikh, hatari, nakwambia mimi hatari sana.
Kweli.
Kwa hiyo vipaji viko, vijana wana vipaji. Vijana unajua saa nyingine unakuwa wewe unajaribu tuseme unatafuta kazi sehemu unakataliwa, so afadhali ujiunge mwenyewe uonyeshe.
Ujiunge, ujitafute.
Unajua mdomo mdomo siku zote sio kitu.
Kabisa. Fanya kazi watu waone than words.
Action speaks louder than words. Wazungu wanasema msemo wa action speaks louder than words. Kwa hiyo wewe fanya matendo, usiongee ongee. Pale tulipokuwa tumeonana pale mwanzo, mimi nilikuwa nawaangalieni tu,
Kama unatuchora tu hivi.
so kuwachora. Unajua saa nyingine unaambiwa kama hauna cha kusema vizuri zaidi unyamaze.
Nyamaza.
Na mtu unakuwa anapokuja kwako ama umemwendea mtu na jambo lake, akona jambo la kukueleza, kuwa msikivu, tega sikio lako vizuri, msikio ile jambo anataka kueleza.
Tega sikio.
Ndo hapo unakuja pata idea, unakuja kupata mawazo ya namna gani ya kutatua jambo kama lile. Ushafahamu?
So kando na ule ugomvi ambao ulikuweko online kidogo na watu wa Zanzibar, Mombasa, oh, nyinyi mmeiga sijui nini. Kwa kweli mimi sina shida na hiyo, kwa sababu najua mambo mengi sasa hivi hata watu wanaiga, lakini ni namna gani utafanya kitu chako kipendeze zaidi ama kiwe kizuri zaidi na vitu kama hivyo. Lakini ningetaka kuelewa wakati mnafanya hivi vitu, kwa sababu ni generational, mlikuwa tangu zamani mkiwa wadogo, kuna watu wanawafundisha kuruka ile machomo, kwa sababu lazima uwe na ujuzi fulani, si kila sehemu kwanza unaenda kuruka. Labda zingine ni sehemu za hatari nini, mlikuwa mnafundishwa vipi? Ukisharuka ndani lazima uje kuogelea na vitu kama hivyo. Ni generational, ni kitu cultural ambacho watu walikuwa wakifundishwa labda mkiwa wadogo, vitu kama hivyo.
Shehe, unapoongelea mtu amezaliwa baharini, huyo samaki shehe, huyo papa. Unaweza kumfundisha papa namna gani ya kuingia ndani ya maji?
Hauwezi. Yuko anga zake.
Kwa vijana wangu wote mapapa wale hatari. Yaani huyo kinapoona kijana anafanya pale Welcome to Mombasa, huyo papa huyo shehe. Hatari, weka mbali na watoto. Hatari na nusu shehe.
Ile sehemu huwa ina kama urefu gani pale? Pale mnaporuka. Kwanza iko sehemu gani exactly? Pale mahali kuna panaitwaje?
Pale mahali ni for Jesus.
Aha, for Jesus.
Bana bana, for Jesus. Na kulingana na height inategemea na siku ya maji.
Aha.
Unaweza kuta saa nyingine maji yamepanda juu mita 3.4, kama leo itakuwa mita 3.4, hayo maji mengi sana. Alafu unakuta sehemu imekuja maji mita 2.5. Kwa hiyo nikikwambia kuhusu size inawiana, inategemea na siku wenyewe husika.
Inategemea.
Lakini kama we mrukaji ni mrukaji tu shehe. Hata ukaikiwa mita 1 unaruka shehe.
Unaruka tu.
Hatari.
Noma zaidi.
Wajamaa wanafanya jambo lingine ambalo si la kila mtu.
Ile si la kawaida, mimi nakwambia.
Si la kila mtu.
Si la kawaida kabisa.
Najiuliza kumeshatokea labda mtu akaumia, akapata ajali?
Wallahi waliyadhu billah, jambo la kwanza. Ajali zinatokeaga ndogo ndogo, na mimi kitu ambacho ninachojali zaidi ni usalama. Kwa hiyo mimi wanakatazaga sana wale wote wanaweza ruka acrobatics. Wote wanaruka acrobatics. Lakini mimi nakatazaga sana siruki kwa sababu ya uhatari. Pale chini kama unavyoona kuna mawe. Mawe yale ni hatarishi. Unakuja umeruka vibaya unaumia. Unakuwa unatia hasara wazazi wako. Sisi kivyovyote hatuwezi kukuacha ukiwa hospitali uko na majeraha makubwa na umeumia tukiwa na sisi, lazima pia tukusaidie. Kwa hiyo atahadhar kabla alhatar, tahadhari kabla ya hatari.
Ya hatari yenyewe.
Kwa mimi nakatazaga sana hizi mambo na acrobatics, lakini wengi wao wanaruka hatari sana.
Kwa hiyo zafanyika.
Wana vitu.
Nafanyikaga, lakini ndo nasema kama ajali zinazotokeaga ndogo ndogo, saa nyingine wako wanaumwa na wadudu kikawaida kiajali.
Kikawaida kiajali tu,
Hakuna kazi ambayo haina uhatari wake.
haina risk.
Kweli.
Kila kitu sasa hivi ni uchukue riski. Kila kitu chochote unachokifanya ni riski. Na kabla ya jambo lolote, bismillahir rahmanir rahim, na baada ya jambo lolote, alhamdulillah rabbil alamin.
Alafu ndo alhamdulillah
Unaanza na kwa jina la Mwenyezi Mungu, na baadaye unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulimaliza salama, au hata kama umeumia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo amekuongoza kufanya lile jambo lenyewe.
namaliza na amejalia.
Sio vichwa vyetu sisi, sababu tuko hapa, Mwenyezi Mungu mwenyewe kishapanga, na Mwenyezi Mungu akishakupangia bwana, wewe utakuwa mtu fulani, hakuna mtu anakuzibia she.
Kweli kweli.
Kwa hiyo vijana kama Mwenyezi Mungu awapangia watafika mbali, she wazibii yule Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala,
Na wanasema huwezi kuliziba jua kwa ungo.
qat'an qat'an hawezi. Kwa hiyo vijana wao lengo lao ni kufanya kazi, na mimi nawaambiaga vijana siku zote, sio waongevu sana, msiongee, nyonyesheni kazi, onyesheni vitendo. Yanatokea, tumefanya video nyingi sana, hakuna video ambayo labda imeenda ama mwenyewe kaiona, lakini ikatokea Mwarabu, tena sio Mwarabu wa kawaida, mzito. Khalid Aloliano, unapomuongelea wewe Saudia, umeongelea kitu cha hatari sana. Ujio wake nilipokea simu zaidi ya 100, zaidi ya 100 anasumbuliwa na Waarabu hapa pa Mombasa. Sasa fikiria wewe, mimi Mzaramo, mimi si Mswahili, sijui nayo wananipigia mimi simu, halo shehe, kwapi kwapi?
Eh?
Niambie
Kuhakikisha kwanza usalama wake uko vizuri.
Akuheshimisha.
leo umeniheshimisha shehe, mgeni njoo.
Nakuheshimisha.
Mwenyeji apone. Sasa pale mko timu ya kama vijana kama wangapi?
Pale kwa sasa hivi tupo vijana 14.
14. So mnapishana pishana vipi? Hawa wanaingia leo, hawa wanafanya nini ama
Tunafanya kazi za timu.
Okay.
Labda itokee kuna mmoja na dharura, kashikika na kazi yake binafsi, labda tunafanya kazi as a teamwork. Hakuna siku utamwona bwana mmoja akakaa pembeni au mmoja, wote wanafanya kazi kwa teamwork. Na mimi naamini teamwork ndio inajenga timu. Penye ushirikiano, penye umoja ndio penye maendeleo na mafanikio.
Ndio watu wanasonga kabisa.
Lakini unapoona watu wameanza kutengana tengana,
Fanya kazi kwa kikundi lakini huwa si rahisi.
inawezekana
Kuna changamoto zozote ambazo labda
Zile dynamics.
lazima hizo ni lazima, hizo ni lazima.
zile kwa sababu kuna matatizo sana.
Saa nyingine inatokeaga, lakini changamoto ambazo Mwenyezi Mungu hakupi changamoto ambayo huiwezi. Na madamu mimi kama kiongozi unatakiwa uwe na hekima sana na busara sana ya kuamua jambo lolote. Na mara nyingi kama kiongozi ambao unajua jambo lolote, unakuwa unatakiwa ni mtu mwenye kunusa hatari. Penye hatari unapoona panusa, unajua namna ya kupa mambo kuweka sawa.
Epuka.
Kwa hiyo mambo mengine ni changamoto ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzimudu. Na mimi mwenyewe binafsi alhamdulillah nazimudu.
So kama kwa sababu nafikiria nyinyi ni vijana na lazima mna maono, mna vitu vingi ambavyo mnataka kuvifikia, kuna mambo ambayo labda mnataka kuyafanya. Unafikiri kwanza kuna support ambayo labda nyinyi mnahitaji nyinyi wenyewe? Unajua wakati mwingine labda uhitaji support, yaani kitu ambacho unakifanya wewe kiko sawa, si ndio? Kando na mashabiki kwa sababu naona kwanza watu wengi ambao mnawalenga si wakazi wa hapa Mombasa, kwa sababu mnakaribisha watu kutoka nje, si ndio? So ni support gani ambayo labda nyinyi mnaitaka, ama pia kwa nani? Labda kuna mtu hajui kama yeye ndo ambaye wa kuinua wewe kupeleka sehemu ya juu.
Kuhusu support, kitu cha kwanza mimi nilikuja kuuliza swali moja. Kuna jamaa mmoja anafahamiana na kiongozi mmoja.
Naam.
Na bana, unataka nini kwa huyu kiongozi? Kaambia mwambie like video zetu, ashare pia comment. Sasa hivi kitu ambacho mimi nahitaji zaidi na sisi kama chama chetu tunahitaji zaidi ni support yenu, kutusupport, kuwa interact katika video zetu, na ikiwa inawezekana kuna mfadhili ameona ile kazi yetu ni nzuri, ikiwa ni issue, ni jambo la kujitolea. Unajua kuna mambo mengine shehe wangu, unaona vijana pale ni wewe mwenyewe kujikisi na kuwaendea, si lazima tukufuate sisi.
Wewe mwenyewe sasa, si lazima ufuate.
Kazi mimi siku zote nakwambia kazi yetu tafanya itaonekana shekhe. Mimi kazi yangu utaiona shekhe. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utajikisi, nitawasaidia vijana. Utusaidie, Mwenyezi Mungu anatusaidia kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu mpaka tunatoa kaburi, Mwenyezi Mungu atatusaidia, atatusaidia huko ndani ya kabri, atatusaidia mpaka yaumul hisab. Kwa hiyo tuko katika mikono ya Mwenyezi Mungu, na mikono ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo tajiri zaidi, mmiliki wa mbingu na ardhi.
Kaweza kuwamilikisha utajiri kana Nabii Suleiman, atachoacha sisi tunaomwabudu yeye, tunaomsujudia yeye.
Ashindwe.
Kwa hiyo ni jambo jepesi sana kwa Mwenyezi Mungu. Na siku zote mwabudu Mwenyezi Mungu, msujudie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuletea sababu shehe. Unaweza kuwa unamwona mtu wako anakusaidia, lakini Mwenyezi Mungu anakuletea mtu hatari zaidi yake, anakuja anakuokolea jahazi. Ushafahamu? Kwa mimi nitakachohusia ambaye ako na uhitaji ama si useme uhitaji, ana nia ya kutusaidia au anataka kujitolea kutusaidia, anakaribishwa. Namba zetu zipo pale kwenye bio, anakaribishwa kutusaidia. Kama unajua kusaidia kwingine sio kusaidia kifedha tu. Kuna saa nyingine kumsaidia mtu sio kumsaidia kifedha tu, shafahamu.
Kabisa.
Kuna kumsaidia mtu kifikra. Umeona jambo pale, labda sisi vijana na sisi si taib, na sisi si wakamilifu.
Nakupia idea kama unaweza fanya hivi ukaongezea hivi.
Mkamilifu ni Allah Azza wa Jalla peke yake.
Kweli.
Sisi binadamu hakuna mkamilifu. Kwa maana mimi wanawaambia siku zote, kuna watu utaona watukana viongozi, wale viongozi sio wakamilifu, wana mapungufu yao na wanajitahidi kadri ya uwezo wao kufanya kazi yao.
Sababu pia watu kama sisi.
Watu kama sisi, kama mimi nikiwa kwenye kiongozi sasa hivi, mimi sio mkamilifu, nitatukanwa shehe. Mtume alitukanwa sana. Na ilikuwa ule uongozi hakuchaguliwa na mtu, Allah amemchagulia. Sasa itakuwa ni uongozi wale uliochaguliwa na mtu. Kwa hiyo sisi watu kawaida yetu watu nkuongea, utasema mchana usiku utakwenda kukoroma ulale.
Kweli.
Unadanganya shehe.
Kweli kabisa.
Kwa mimi wasia wangu kwa viongozi wetu, wasitishike na maneno ya watu. Wafanye kazi yao. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atawatangulia, wafanye uadilifu. Mwenyezi Mungu naye yupo pamoja na wao, na mimi nawaombea siku zote, naomba siku zote muombee kiongozi wako, ndio Mwenyezi Mungu alimchagua. Pia hujamchagua wewe Sheikh. Wewe mwanadamu ni sababu kwenda kumpigia kura, lakini Mwenyezi Mungu pia tayari kashamchagua huyu mtu wangu huyu. Ushanifahamu, nimemweka huyu pale. Kwa hiyo wasitoke kwenye nini rada za nini wala nini. Wafanye tu kazi yao. Watu waje kusema watasema, hata akanunulia kila mtu nyumba. Sasa bwana ametununulia nyumba ya udongo, akatununulia nyumba ya gorofa.
Watu watasema tu.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana.
Kando na Habibi, welcome to Mombasa, kuna message gani nyingine ambayo labda kama group labda mnaiweka kipaumbele katika kuipeana kwa yule mnamkaribisha kufika Mombasa?
Message nyingine ni kwamba nguvu ya vijana, umuhimu wa vijana katika jamii, umuhimu wa vijana katika jamii. Sio kila jambo tunamwachia mtu mzima kufanya. Unaambua kipindi hicho cha mitume walikuwa wanaokwenda kupigana vita wengi walikuwa ni vijana wadogo wadogo, miaka 16, 17. Na hiyo inakuonyesha zaidi umuhimu wa vijana katika jamii. Nyinyi pengine nyote kwa Waislamu mnajua katika dini yetu ushababu ni kitu gani, ujana ni kitu gani. Kwa hiyo ni nguvu ya vijana, na hii ni kwamba vijana wanaweza fanya hivi, kwamba vijana wanaweza.
Kweli.
Kiongozi mimi ni kijana, wanaofanya pale wote ni kijana, hakuna mtu mzima pale anaweza kuingia katika chama chetu.
Vijana
Na sisi chama chetu tumekiweka mpaka limit katika CDO, hakuna mtu mzima anaweza kuja kukimanage kile chama kabisa.
Kuna limit ya watu au nini ya kuingia?
Umri ni sisi vijana peke yake, youth. Wewe unavyojua youth ni kuanzia miaka mingapi
18
18.
hadi hasa kama huko 35 kwenda mbele, shehe, huwezi kuwa katika chama chetu.
mpaka 35.
Kwa hiyo kesho wewe ukigonga 36 watoka.
Nitatoka nipishe fursa zingine za vijana wengine waingie.
Utafute mambo mengine ya kufanya.
Lazima. Siwezi kaa pale tu. Lazima nipishe vijana wengine, kuna watu wengine wana maono zaidi.
Kabisa.
Na mimi naamini sana katika damu changa. Naamini sana katika uongozi wa watoto wadogo, wa vijana.
Vijana
Uongozi wa vijana ni uongozi wa hatari sana, kwa sababu wanajua changamoto wanazopitia wazazi wao, changamoto wanazopitia mama zao, changamoto wanazopitia wao wenyewe, changamoto wanazopitia watu wadogo zao, wanaziona. Ushafahamu? Mimi naamini katika vijana. Ndio maana pale editor wangu pia mwenyewe kijana. Kazi yote pale wanafanya ni vijana tu, hakuna mzee pale anafanya jambo lolote.
ako vizuri, editor wako ako vizuri.
Hatari Sheikh.
Ile kazi tunaiona.
Ah, huyu waaminia kikosi chake.
Mimi nakiamini Sheikh.
Huyu waaminia kikosi chake.
Mimi unajua siku zote kujiamini ndio kitu kibora zaidi. Mimi najiamini zaidi na vijana wangu. Yaani mimi hata unitolee editor yoyote hapa Mombasa County, nimweke na editor wangu, naamini Charlie anaangushwa. Kwa sababu namuaminia kazi yake anayoifanya, na vijana wangu wa kuruka pale wote nawaaminia kazi yao, na wenyewe wanajikubali. Zote jikubali shehe. Wewe unafanya podcast unajikubali, hakuna mwenye kuweza kuhoji kama mimi.
Kabisa.
Ndio kusonga mbele huko. Lakini ukisema na yule jamaa ni hakuna kitu kama hicho.
Yule kama ananizidi yule, ama yule nikiwa naye yule ataniangusha yule.
Hamna. Hamna, wewe jifunze tu kutoka kwake. Ala, wewe kama unafanya hivi hatutapatana shehe. Na mimi nitakujiongeza kwa mbinu nyingine. Kila mtu na mbinu zake shehe. Ndio maana panya anauliwa na dawa tofauti tofauti.
Sio dawa moja tunaua panya. Kuna dawa tofauti tofauti, red cat sijui, kuna ile box ile mtego sijui nini.
Uwe mtego, umwekea gamu.
Kwa hiyo kuna njia nyingi sana za kuendeleza mambo zetu.
Na hasa kama since mmekaribisha watu wengi sana, lazima kuna ile pia mnapata reviews kando na kama mshawakaribisha. Labda ni vitu gani ambavyo nadhani wengi wao wenye mnawakaribisha wanapenda, hasa kutokana na mji wa kale Old Town pale, nadhani ni nini sana huwa kinawavutia?
Tayari umeshajijibu naona katika swali lako.
Bado halijajibika.
Shehe, ukulisikia jibu wewe?
Lijibu vizuri, nini wewe inawavutia?
Shehe,
Ametaja mji wa kale pale.
ushajijibu shehe?
Wajua mji wa nini? Mji wa kale kuna vitu vingi. Kuna mtu mwenye yuaja, yuajua tu kuna mji wa kale lakini hajui enda kupata nini pale.
Naam.
Kando na kwamba kuna majamaa tu wa Habibi, welcome to Mombasa. So anajua kuna hiyo, alafu kuna yani yuko blank huko mbele.
Sheikh, hapo Mombasa kuna lahaja tofauti tofauti. Mombasa hii yenyewe kuna lahaja tofauti tofauti. Old Town pia kuna lahaja zake tofauti tofauti. Old Town unapomsikia mwanamke wa Old Town anavyoongea, na ukija kumsikia mwanamke wa Likoni anavyoongea, ukimsikia mwanamke wa ni tofauti lahaja zao.
Tofauti.
Na ndio maana katika kusoma historia ya Wapwani unasikia kuna Wamvita, kuna Wajomvu, kuna Wachangamwe, na hao wote wanaongea lahaja tofauti tofauti.
Wachangamwe.
Na mimi siku zote, na hii ni wasia unakwenda kwa nyinyi watazamaji, sisi tunajitahidi kuleta wa nje. Wewe uko hapa ndani, uko na mtoto wako, hapajua hata Fort Jesus pamekaaje. Hiyo ni jambo ambalo la kusikitisha sana,
Wengi sana.
Sikitisha sana.
jambo la kusikitisha sana.
Wewe umeingia Fort Jesus?
Mara nyingi. Nimekuwa hapo juzi. Angalia venye ni kama yanishuku yani, nasema hajafika. Uniamini? Naweza kupa historia yote mimi ya Fort Jesus.
Bismillah, nipe historia tatu tu.
Niulize. No, niulize kitu kimoja tu kwa sababu ya muda. Niulize nini watakujua.
Historia ni Fort Jesus ilijengwa mwaka gani?
Hasa miaka utanizengua.
Shaanguka mtihani.
Miaka utanizengua. Niulize general knowledge.
Sasa hiyo si ndio, unajua kama hujui hata uliasisiwa mwaka gani. Sasa nikiendelea mbele huko, wewe hujui hata ulizaliwa lini. Sasa nataka kuuliza
Najua ni 15s. Kweli uongo? Tourist ashakubali, usiruke.
jamii nikwambia uongo she.
Tourist ashakubali.
Ukimwambia uongo ana cha kusema.
Sasa mimi si nikwambia si uongo tayari.
Najua.
Mimi nikwambia uongo tayari chali she.
Tourist alikuwa asha confirm 15s.
Hatari. Amekupa leakage hiyo, lakini pia
Mi najua kuna ilikuwa nani kina ni Portuguese ama ni kina ni Omani?
kuna msikiti mmoja mkongwe sana wewe.
Portuguese ndo alikuja huyo jamaa akafukuzwa. Haya, wakaja wakaleta kambi ya majeshi ndo akajenga ile fort ya Yesu.
Na ile Fort Jesus kwa Kiswahili inahitaji
Ngome.
Inaitwa ngome ya Yesu.
Ngome ya Yesu.
Maana waliijenga ni kama alikuwa anaiga ule mwili wa Yesu vile ulivyokuwa msalabani.
Ngome ya Yesu. Historia hiyo kutoka kwa Mwana Podcast. Wewe upo nyumbani.
Nakwambia niko na historia.
Sisi Waswazi
Wewe upo nyumbani,
Nakwambia si Waswazi, historia tunayo.
sisi.
upo kwenye Uswazi hapa. Kuna mambo kemkem yanafanyika. Juzi kumefunguliwa treni. Sasa wakaja wakamuuliza treni imefunguliwa mwezi gani, hajui she.
Kweli? Na naona
Kweli.
Imefunguliwa juzi, lakini hajui juzi gani.
umetaja
Lini?
sasa unaona umetaja kwamba Old Town kuna lahaja tofauti tofauti. Jambo ambalo mimi nalisikia leo. Ndio maana nilikuwa nakwambia hujanijibu ile swali.
Old Town, maisha ya Old Town yenyewe kwa ujumla hatari. Wewe ushawahi kuishi Old Town?
Sijawahi.
Ndio maana jaribu kuishi siku moja.
Pita pita tu mimi kule naona majumba yamezeeka zeeka kidogo.
Jaribu kuishi siku moja. Yaani kule hatari sana Sheikh. Kuna wageni wengine utamani kuishi kule daima.
Nini inafanya utamani kuishi hapo?
Mandhari ya pale Old Town. Old Town raha, amani.
Joto.
Amani. Wajua ninapokueleza maneno mengine kwa maneno hutanielewa, ni mpaka uende pale mwenyewe uka experience.
Ukai experience.
Mimi ni mkazi wa Old Town, najua. Old Town hatari. Sasa hivi ukiangalia Old Town ni kila mahali bukheri mzee. Neema. Old Town kuna soko letu pale pale, hatuna haja ya kutoka kwenda wapi boss. Old Town tuna bahari yetu.
Mko nalo pale pale.
Old Town tuna nini sisi? Tuna misikiti yetu. Sheikh.
Mkose nini nyinyi?
Tuna lighthouse yetu.
Nyinyi mmebarikiwa na kila kitu.
Old Town Sheikh hiyo. Tuna lighthouse yetu ile pale Mama Ngina. Ama bado gani? Tuna garden yetu, kutaka kwenda kupumzika unakwenda kupumzika Sheikh. Bunge letu liko pale. County Assembly Sheikh.
Restaurant ziko kibao. Serikali mko nayo hapo hapo.
Sisi mpaka governor ofisi yake tuko nao sisi Old Town, Sheikh.
Iko Old Town. Mshamaliza jamaa.
Sisi tunataka nini, Sheikh?
By the Old Town nini haina?
Viongozi wote tuna wenyewe bwana.
Maana Old Town iko na kila kitu.
Kila kitu, Sheikh.
Serikali, bahari, park.
Hebu niambie kuna jambo gani aje?
Si
Sasa hivi tunakuja leta mbuga ya wanyama huko.
hiyo tu ndo hamna.
Hatari.
Sijui mtaiweka wapi, ndani ya maji labda mweke
Hiyo
Mbuga ya wanyama tuna
marine park.
tu ndo hamna.
iko, lakini mbuga ya wanyama si samaki wapo. Sheikh. Si samaki wapo, ukiingia kule unapata kolekole, unapata changu. Ama danganya, Sheikh?
Matafi jodari nini.
Kwa hiyo kule kuna kila kitu, Sheikh. Maboti yanatoka Old Town kwenda kuvua. Fish market ipo kule. Bandari ya zamani ipo Old Town. Old Port kama ushafika huko unapafahamu. Misikiti mbalimbali, misikiti ya
Tunaweza kuona Old Town ikiwa urbanized. Do you foresee that?
mshe misi.
Itakuwa yaondoa uhalisia.
Ndo najaribu kuangalia hiyo kwamba maybe
Itaondoa uhalisia.
She, wewe ushataja Old Town. Unajua anajichanganya wewe, anajikanganya mwenyewe. Old Town ni mji wa kihistoria, kwa hiyo unatakiwa ubakie kihistoria yake vile vile ulivyo.
Vile vile.
Yaani ule mji sisi tunaufurahia vile vile ulivyo.
ngoja. Mji wa kihistoria unaweza kuwa modernized. Bora history iko pale.
Unaweza kukua modernized.
Nini ikakuwa maintained vizuri, lakini kama ni structures, infrastructure zingine zote zikawekwa vizuri yani.
Shida yake tu kwamba labda inaweza kuondoa uhalisia.
Yaani kesho napita Old Town nipate nini skyscraper alafu.
Uhalisia vile vile wa wazee wetu. Siona hapo ushaharibu. Hata mzungu anakuambia Old Town hiyo ama New Town hii.
Kumefanywa fanywa vitu.
Kwa hiyo tunataka iwe vile vile, yani vile vile tunafurahi sasa hivi. Alafu sasa hivi ndio imezidi kuwa hatari, Sheikh. Unapopita huku bukhair. Misikiti yetu tunataka soko, tunaenda zetu marikiti pale tunanunua vitu vyetu. Wewe mwenyewe ukitaka kununua vitu vyako vya nguo mpaka uje Old Town. Yaani watu hawatibiki bila Old Town.
Kweli.
Old Town ukiamua uitoe Mombasa hapa.
Ah, Old Town tutaweza kweli.
Bana.
Tutaweza kweli ya.
Hapa inafaa siku tuje tukaishe mtu wa Old Town na mtu wa Likoni alafu na mtu wa Kisauni.
Asiwezi keti. She, siwezi keti nika hiyo hadhi ya Old Town nitakuwa nimeshusha mbaya sana.
What?
Tutawaita.
Siwezi keti baraza moja na wewe.
Tukikuita tukwambie kama wanakuja hiyo siku.
Sasa wakishakuja hapa mimi naondoa tu mic, naondoka.
Ondoka.
Tunaambia she, nyinyi lumbaneni wenyewe, ilikuwa nina yani hapo watu wa mainland, Sheikh.
We
Sisi watu wa kisiwani.
Watu wa visiwani.
Sisi ndio wenye bahari yetu.
watu wa Mvita
Ukienda huku bahari, ukienda huku bahari, ukienda huku bahari, ukija huku bahari.
kila mahali.
Ushasema.
Mombasa Island ndo hii hapa sasa. Mvita constituency.
Ah, safi safi sana.
Aya.
Sasa mimi nina quick fire hapa haraka haraka. Ili najua, yani kuna mengine majibu yake nayajua. Lakini nitamuuliza hivyo hivyo.
Lakini wewe wacha tuyasikie.
She.
Favorite beach in Mombasa?
Favorite beach in Mombasa.
Old Town.
Kama kawaida inajulikana tu. Wanaporukia vijana makachi for Jesus, bahari yetu pale.
Nakwambiaje?
Ah, sawa sawa. Dive or do ride?
Sisi ni madivers boss.
Madaiva.
Tuna dive.
Katika timu yenu nani ambaye anasema "Habibi, welcome to Mombasa" vizuri zaidi kuliko mtu yoyote?
Hapo hiyo ni swali gumu sana kwa sababu kila mtu hata ujua hata yani pale nikichukua yoyote tuingia anaingia anapiga shughuli.
Kuna mmoja lazima huwa yeye kama ametoka wenzake huyo.
Sidhani.
Akipiga yeye yenyewe mnasikia raha.
Sidhani. Kwa sababu kila anaipiga pale hatari, Sheikh.
Amekataa kuwataja.
Pia play safe.
Ah, sawa. Ni neno gani la Kiswahili ambalo unafikiri kila mgeni anayekuja Mombasa anastahili kulijua?
Hakuna matata.
Ah, sawa sawa. So ameachia hapo kwenye hakuna matata, na pia sisi tunasema hivyo hivyo, hakuna matata na
Kuna matata.
Habibi, welcome to Mombasa.
habibi, welcome to Mombasa. Na sisi tunasemaje?
Mombasa hakuna matata.
Matata, sio? Sasa yetu sisi tunasema hapa ya welcome to Uswazi sasa.
Sasa tunawakaribisha kwa podcast.
Habibi, welcome to podcast. Uswazi Podcast. Sema.
Uswazi Takeaway Podcast.
Uswazi Takeaway Podcast.
Podcast.
Ah, basi.
Uswazi Takeaway Podcast. Na
Adios.